أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kama vile alivyotukusanya hapa kwa pamoja katika mwezi wake huu mtukufu wa shahru Ramadhan, tunamwomba Rabbi kwa ukarimu wake na rehma zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake ya juu Al-Firdaus al-A'la. Allahumma amin. Tunamwomba Rabbi awasamehe wazee wetu waliotangulia mbele za haki, ajalie makaburi yao kwa yalipo yawe ni raudha min riyadhil janna, wala yasiwe mashimo katika mashimo ya moto. Tunamwomba Rabbi wale wagonjwa miongoni mwetu, ya Rabbi aondolee magonjwa yao, awajalie ni sababu ya kuinuliwa daraja zao na kusamehewa madhambi yao. Allahumma amin, Allahumma amin. Ikhwata al-iman, baada ya kumaliza swali la mwanzo ambalo lilikuwa likihusiana na masala ya khamri na maisir, tukaingia swali la pili ambalo linahusiana na kitu gani kinachotakiwa kutolewa na watu gani wanaotakiwa kupewa katika fungu la sadaka za sunna. Tukamaliza jana tukaona kwamba aya tuliyoisoma ambayo inazungumza yasalunaka madha yunfiqun, wanakuuliza wewe watoe kitu gani na wampe mtu gani. Allah akamwambia mtume wake aseme, qul, sema, ma anfaqtum min khairin, mnachokitoa chochote katika mali zenu kiwe kizuri, basi falilwalidaini, muwape wazazi wawili, wal aqrabin, na jamaa wa karibu, waliyatama, walmasakin, wabn sabil, wama tafalu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Tukaimaliza aya hiyo, lakini tukaenda katika aya nyingine ambazo vile vile zimetaja mafungu wanaostahiki kupewa watu wanaotakiwa kupewa sadaka. Tukasema aya ile ya Bakara ndefu imemtaja mtu mwingine ambaye anafahamika kwa jina la As-Sailin, mwenye kuomba. Tukabainisha kwamba Uislamu haupendi tabia hiyo wala sio tabia nzuri, isipokuwa katika hali ambazo zimebainishwa katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio zile zinazofungua mlango. Lakini tanbihi ambayo kwamba yatakiwa itolewe, ambao jana hatukuisema, ni kwamba wa amma saila fala tanhar, anayeomba utakiwi kumpa maneno yaliyokuwa makali. Ni bora kaulu ma'rufun, maneno yaliyokuwa mazuri, khairun min sadaqa, wakati mwingine yanakuwa bora kuliko sadaka unaweza kuitoa.
Mwambie leo sikujaliwa, mara nyingine inshallah tupitie tuangalie. Lakini kuliko ukaanza kutoa maneno ambayo kwamba yanaweza kumjeruhi mtu, ukaingiza udhia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hikma yake ameficha, wewe Muislamu hujui amali nzuri iko katika jambo gani, na amali mbaya yenye kumchukiza yeye pia vile huijui iko katika jambo gani. Ile unayoidhania wewe ni mbaya ukaiona kwamba hii ni kubwa na kujiepusha, na nyingine ukaidharau ukaona hii ni mbaya lakini ni ndogo, huenda ikawa ni sababu ya kukuzuia wewe kwenye moto. Na ile nzuri ambayo wewe waiona ni kubwa ukaifanya, na nyingine nzuri ukaiona ni ndogo ukaidhereu, huenda ile ndogo ikawa ni sababu inaweza kukuchukua wewe katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulitoa mifano siku moja hapa kwenye darsa zetu, mifano ya amali ndogo nyepesi tu ambazo katika nadhara ya watu zinadharaulika, ndogo nyepesi tu, lakini kwa amali zile zimekuwa ni sababu ya mtu kuingia peponi. Mfano wa amali hiyo ni siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, raaitu rajulan, nimemuona mtu yataqallabu fil janna, anapinduka pinduka katika pepo, kwa maana anaogelea katika zile neema za pepo. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, ni amali gani huyo mtu ameifanya? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ni mti ulikuwepo kwenye njia ya Waislamu, njia wanaopita watu, ulikuwa ukiwaudhi ule watu, ule mti. Yule bwana akausogeza, kusogeza kwake kule ule mti ikawa ni sababu ya kuingia yeye katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amali unaweza ukaiona nyepesi tu, mtu kuingia msikitini akapanga panga misahafu akaisafisha, au akawa anajishughulisha na mambo ambayo kwamba wayaona ni mambo ya kawaida. Ameona bomba lafunguka msikitini akalifunga. Hizi amali ndogo ambazo tahsabunahu hayyinan, mtu anaziona nyepesi, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinaweza zikawa kubwa. Kwa hiyo mtu asail anayokuja yule kuomba, ikiwa huna cha kumpa, fala tanhar, usianze kumtolea maneno makali, kumjeruhi, kwa sababu binadamu mpaka akisogea kwako wewe akajivuta na akajileta mpaka ulipo, amechuna uso wa ngozi wake kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ukiwa huto rehemu ule uchunaji wa uso wake, basi rehemu ile aibu aliyokuwa nayo mpaka akaja kwako wewe, kwa sababu ni jambo zito na ni jambo la haja, hujui ameshikwa na kitu gani. Japo kwa jambo hilo tumesema liwe ni kwa dharura na haja zilizokuwa kubwa, ndio mtu anaweza akafanya vitu kama hivyo. Baada ya aya hiyo, tunaingia katika suala la tatu ambalo ameulizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nalo ni yasalunaka anish shahri alharami qitalin fihi, wanakuuliza wewe Muhammad anish shahri alharam, kuhusiana na miezi mitukufu. Waliouliza swali hili hawakuwa Waislamu, walikuwa ni makafiri. Na sababu ya kuulizwa swali hili, kuna mkasa mrefu tutausimulia leo wa kusisimua kidogo, ambao unaambatana na sahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anafahamika kwa jina la Abdullahi bin Jahsh. Tutamuelezea vizuri kisa chake mpaka zikashuka aya hizi hapa inshallah biidhnillah. Sasa makafiri walichokiuliza, wamemuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, yasalunaka ani shahri alharam, wanakuuliza wewe Muhammad kuhusiana na miezi mitukufu. Bila shaka wao miezi mitukufu wanaijua, hilo halina shaka, kwa sababu suala la miezi mitukufu lilikuwepo hata kabla ya kuja Uislamu. Hilo swala lipo tangu Allah subhanahu wa ta'ala alipoumba mbingu na ardhi, akaweka katika huu ulimwengu kwamba kuwe na miezi 12, akachagua katika ile miezi 12, akachagua ndani yake miezi minne. Kwa hili suala la miezi mitukufu mtu asijakadhania hili jambo limekuja na Uislamu. Hapana, hili jambo lilikuwepo tangu wakati Allah subhanahu wa ta'ala alivyoumba hii dunia. Anasema kwenye Qur'anul Karim, Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, hakika miezi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12. Na Muislamu anatakiwa hii miezi ni jambo zuri kuifahamu na kuijua. Sisi walillahi alhamdu twajua huu mwezi wa Ramadhani, lakini baada ya Ramadhani nafikiri katika miezi inajulikana kwa wengi tu labda ni huo mfungo tatu, na kidogo siku hizi Muharram nao pia umepata kujulikana kwa sababu ya mambo fulani, lakini nao pia ni mwezi katika miezi mitukufu. Sasa Muislamu kujua miezi yake ni kitu muhimu sana. Leo sasa hivi katika vita tunavyopigwa ni kutoka katika mambo yetu ya Kiislamu tukashikamana na mambo ambayo kwamba haendani na Kiislamu. Mtu anaanza mambo yake yote anakuwa ni miezi ya kizungu, kila kitu miezi ya kizungu, wakati hii miezi ya Kiislamu ndiyo inayoambatana na eda ya mwanamke, ndio inayoambatana na mambo ya zaka. Zaka huwezi ukaiwekea kwa miezi isiyokuwa ya nini ya kamaria, hii miezi ya Kiislamu, kwa sababu ukiiweka zaka yako kwa miezi isiyokuwa miezi ya Kiislamu, itafika wakati wewe utakuja kupoteza zaka nzima ya mwaka mzima, kwa sababu umeweka kwa mwezi usiokuwa mwezi wa Kiislamu. Kwa sababu kwa miezi hii ambayo ni kalenda miladia, kila baada ya miaka 33 unaongeza mwaka mmoja wa Kiislamu unapata kamili. Yaani ikiondoka miaka 33 hii na miaka 33 hii, kwenye Kiislamu unapatikana miaka mmoja kamili uliokuwa safi kabisa. Ndio ile aya katika Suratul Kahf, katika baadhi ya wanaochuoni wanatuambia kwamba walabithu fi kahfihim 300 sinina, walikaa miaka mingapi? 300. Wazdadu 9. 300 ni ile ambayo kwamba ni miladia, lakini ukiongeza ukachukua na ile itwaje hii miezi ya kamaria, utapata miaka 9 iliyokuwa ya nini, ya ziada. Kwa sababu katika miaka 300 ukichukua 33 ndani yake kuna ngapi? Ndio hivyo, au sio? Haya, sasa wao walichokwenda kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakwenda kumuuliza kuhusiana na ashhurul hurum, walikuwa wanaijua, sababu Allah anasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard, tangu kuumba mbingu kwa ardhi ile miezi 12 ipo. Kisha akasema minha, katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne, arbaatun hurum, miezi mitukufu. Na utukufu wa miezi hii haikupata kwa ajili ya tu yenyewe kwamba ile miezi ni mitukufu, kwamba hiyo yenyewe ni miezi mitukufu. Hapana. Al-Imam Tahir bin Ashur anasema miezi hii imepata utukufu kwa vitu vingine vilivyokuwa nje ya miezi ile. Wa hurmati al-ashhurul hurum limuraati ta'mini sabili al-hajj wal umra, kwa kule kuchunga wale wanaokwenda hija wapate amani katika njia. Kwa hiyo sio wenyewe ile miezi ni mitukufu kama wenyewe, lakini ni kwa sababu ya vitu vingine vinavyopatikana. Kuna hija mule ndani, kuna umra watu wanafanya, kuna mambo mengi. Kwa hiyo ndio maana ikapata ile miezi utukufu. Sasa hawa makafiri wanamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam ani shahri alharam, kuhusiana na miezi mitukufu, na wao wanaijua, lakini wanachokusudia ni qitalin fihi, kupigana vita ndani ya miezi hiyo. Kwa hiyo hapa la kuzingatia kabla hatujasogea mbele kwamba suala la miezi mitukufu ilikuwa yajulikana kwa Waarabu na kwenye ulimwengu, na suala la kutokupigana vita kwenye miezi hii mitukufu lilikuwa pia lajulikana kabla ya vile vile kuja nini Uislamu. Lakini lilitokea tukio zito, tukio ambalo kwamba lilitikisa historia, kwamba kulitokea kikundi kilipigana vita, kikundi cha Waislamu kilipigana ndani ya miezi hii mitukufu. Tutaiona historia yake na sababu mpaka kupigana vita vile, na walitumwa na nani mpaka ikatokea mambo hayo. Tutaona kwa upana inshallah biidhnillah. Sasa wao wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yasalunaka ani shahri alharam, wanakuuliza wewe kuhusiana na miezi mitukufu, qitalin fihi, kupigana ndani yake. Nini hukumu ya kupigana ndani ya miezi hii?
Anaambiwa aseme qul, sema, qitalun fihi kabirun, kupigana ndani ya miezi hiyo ni jambo kubwa sana, ni jambo ambalo halikubaliki, halikubaliki katika kila aina ya taswira, halikubaliki. Qul qitalun fihi kabirun, halikubaliki. Lakini kuna kitu hapo, lakini ambacho hakimu hapo chatakiwa kikadiriwe. Allah anasema wasaddun an sabilillah, lakini kuwazuia watu kutokamana na njia ya Mwenyezi Mungu, wa kufrun bihi, na kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal masjidil haram, na kuwazuia watu kutokamana na msikiti mtukufu, wa ikhraju ahlihi, na kuwatoa watu kwenye mji wao, akbaru inda Allah, ili ni kubwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naomba nirejee. Yasalunaka ani shahri alharam, wanakuuliza wewe kuhusiana na miezi mitukufu. Hawakusudii miezi wenyewe wanaoiulizia, lakini wanachouliza nini? Qitalin fihi, kupigana vita ndani yake. Wanaambiwa, Mtume anaambiwa awaambie, sema qitalun fihi kabirun. Simetaka kujua hukumu ya kupigana. Kupigana ndani ya miezi mitukufu ni jambo lililokuwa zito sana na jambo lenye kutisha, lakini Allah anawaambia wasaddun an sabilillah, msiulize tu hukumu ya kupigana vita kwenye miezi mitukufu mkasahau haya mengine. Mwenyezi Mungu anawaambia, lakini saddun an sabilillah, kuwazuia watu kwenye njia ya Mwenyezi Mungu, wa kufrun bihi, na kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ikhraju wal masjidil haram, na kuwazuia watu kutokamana na msikiti mtukufu, wa ikhraju ahlihi, na kuwatoa watu kwenye mji wao. Haya yaliyotajwa haya ni akbaru inda Allah, ni makubwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko hayo mliyaulizia. Je, mmeuliza kupigana tu, mshaambiwa kupigana ni kukubwa, lakini kuna haya mengine haya ambayo nyie mumeyafanya, mujue kwamba haya ni makubwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wamefanya makafiri wa Makka, wao wamewazuia watu kutokamana njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamewazuia watu msikitini Makkah al-Mukarrama, wakawafukuza watu kwenye mji wao. Sio hivyo tu, wakafanya kila aina ya maudhi kuweza kuwafanya Waislamu wasiwe na raha kwenye mji wa Makka mpaka wakahama. Sasa wanaambiwa swala hili ni kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sio hivyo tu, walfitnatu akbaru min alqatl, na fitna mliokuwa mkiifanya kuwafitinisha watu kwenye dini yao, fitna ile ni kubwa kuliko kuua, akbaru min alqatl. Na wanaochuoni wanasema katika kuyapangilia haya mambo, taratibu haya mambo yalivyopangiliwa haya, Ibn Ashur anasema katika tafsiri yake, fakana tartib, huku kupangiliwa haya mambo, kwanza kuanza swaddun, kisha msikiti, kisha kuwatoa watu kwenye mji wao, hivi yalivyopangiliwa, anasema kuna hikma kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila mmoja lina nafasi yake, kwamba kuwazuia watu kutokamana njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wasifanye kazi ya da'wa, watu wasieneze dini, hili jambo lina athari kubwa sana. Akasema kwanza kuna kuvuka mamlaka ya watu katika kile walichokichagua. Mtu kachagua dini yake ni Uislamu, lakini wewe waingilia mpaka kwenye mamlaka yake, wamfanyia uadui katika chaguzi lake. Lakini vile vile kuna kuikataa dini ndani yake, lakini vile vile ndani kuna kutaka yale masanamu yenu yawe na nguvu. Ndio maana Allah akalitanguliza hili jambo wasaddun an sabilillah, kwamba hili jambo la kuwazuia watu katika dini ya Mwenyezi Mungu, hili jambo ni kubwa. Wa kufru bihi, na kumkufuru Mwenyezi Mungu, nalo hili jambo ni kubwa. Wal masjidil haram, na kuwazuia watu kutokamana na msikiti mtukufu. Wa ikhraju ahli, na kuwatoa watu kwenye mji wao. Leo waliwatoa Waislamu kwa sababu hii aya imeshuka mwaka wa pili, tayari Waislamu wako Madina.
Mwaka wa pili, lakini bado vita vya Badri havijakuja. Vita vya Badri vilikuwa mwaka gani? Wa pili. Mwezi gani jamani? Mwezi gani vita vya Badri? Ramadhani. Asante pressure. Badr vilikuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, mwaka wa pili hivyo hivyo. Lakini aya hii hapa imeshuka mwaka wa pili katika ima mwisho wa Jumada Athania mfunguo 9, au baadhi ya wanaochuoni wanasema ni mwisho wa Rajab, lakini ima kuingia kwenye mwezi mtukufu au bado wako kwenye mwezi mtukufu. Historia ya aya hii hapa nini kushuka kwake? Hapa ndio kwenye msingi ambapo lazima tujue, kwa sababu unapojua msingi wa kushuka aya hii huwezi ukasahau. Kila unapopita kwenye aya hii unaikumbuka chanzo cha kushuka aya hii mpaka ikashuka katika hii hali ambayo kwamba tuko nayo. Aya hii kushuka kwake mpaka wakaja makafiri wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili swali, ni sahaba anayefahamika kwa jina la Abdullahi bin Jahsh. Huyu Abdullahi bin Jahsh huyu ni mtu wa mwanzo katika historia ya Kiislamu kuitwa Amirul Mu'minin. Yaani ukitafuta ile Amirul Mu'minin, nani alianza kuitwa wa mwanzo ni hii Abdullahi bin Jahsh. Kwa hiyo aya hii inazunguka kwake yeye. Kule kwenye aya ya Khamr na Maisir tuliona ilishuka alikwenda kuuliza nani? Umar bin al-Khattab. Kwenye aya yasaluna kamadha yunfiqun alikwenda kuuliza ni mzee Amru bin al-Jamuh radhiyallahu anhu. Kwenye aya hii tunaisoma leo, alihusika na mkasa huu ni sahaba anaitwa Abdullah bin Jahsh. Huyu ana vyeo viwili mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Cheo cha kwanza ni shemegi yake. Mtume ameoa dada yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameoa dada yake huyu Abdullah bin Jahsh. Dada yake huyu anaitwa nani jamani? Ha? Zainab. Anaitwa Zainab binti Jahsh, ambaye huyu Zainab kihistoria kwanza aliolewa na sahaba anaitwa Zaid bin Harith. Zaid bin Haritha ndio alimuoa mwanzo, ikatokea mkasa aliyotokea, mtu aende katika Suratul Ahzab mpaka Zaidi ikaja sheria kwamba yeye atengane naye. Ni sahaba pekee kwenye Qur'ani aliyotajwa kwa jina lake ni Zaidi peke yake. Sasa huyu Abdullah, ukiachilia mbali ni ushemegi, yeye ni mtoto wa shangazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam akimuona mama yake huyu Abdullah bin Jahsh radhiallahu anhu anamuita shangazi. Kule Unguja muitaje? Amo. Haya ni amo yake bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahaba huyu ni katika masahaba ambao kwamba ni wa mwanzo kupewa bendera ya vita, na ndio sababu ya aya hii hapa. Ndio mtu wa mwanzo akamwambia bwana, haya chukua bendera hii, nenda zako, la kwanza hii. Na yeye ndiyo wa mwanzo aliyeitwa jina la Amirul Mu'minin. Aslama Abdullah bin Jahsh, ili kisa kithibiti zaidi. Alisilimu bwana Abdullah bin Jahsh kabla an yadkhula an-nabiy alayhi salatu wasalam Dar al-Arqam. Ina maana kasilimu mapema, hata mtume hajaanza harakati za kuingia kwenye Dar al-Arqam. Fakana min as-sabiqina ila al-Islam, ilikuwa ni katika wale watu wa mwanzo mwanzo kuingia kwenye Uislamu. Walamma adhina an-nabiy alayhi salatu wassalam li ashabihi bilhijra ila al-Madina, mtume alipowaruhusu watu wahamie Madina, firaran bidinihim min adha Quraish, kukimbia dini yao, kuikimbiza dini yao kutokamana na maudhi ya Makuraish. Kana Abdullah bin Jahsh thaniya almuhajirin, ni wa pili kuhama baada ya kutanguliwa na Abu Salama. Abu Salama ndio alikuwa wa mwanzo, yeye ikawa ni wa pili. Na huyo Abdullah bin Jahsh sio hivyo tu kwamba yeye alihamia Madina, alipata utukufu vile vile wa kuhamia kwenda wapi? Habasha, aliwahi kwenda kule. Ala anna alhijrata ila Allah wa mufaraqata al-ahli wal-watan fi sabilihi, kufanya hijra siku zote na kukimbia nchi yako, lam takun amran jadidan ala Abdullah bin Jahsh, alikuwa jambo jipya huyu kwake, kwa sababu aliwahi kwenda wapi? Habasha. Kwa hiyo kwenda kule Madina Kwake yeye ilikuwa ni kama vile kuendeleza ada yake aliyokuwa ameizoea. Lakini hijratahu hadhihi almarra kanat ashmala wa awsa, hijra yake ya mara hii kuhama kutoka Makka kwenda Madina ilikuwa ni tofauti ya ile kwenda Habasha. Hii ilikuwa pana zaidi. Faqad hajara, alihama yeye, maahu ahluhu, pamoja na jamaa zake na watoto wake, tena watu wazima na watoto, koo lake lote lilihamia kule Madina. Fama infasalu an Makka, hawakuchukua muda kukimbia mji wa Makka mpaka sasa wakaanza kuhuzunika kufikiria mji wao, kwa sababu wamezoea sehemu, mtu alizoea kupita huku kwenda kule, sasa leo ameweza kuikimbia. Walam yamdhi ghairu qalilin, haikuchukua muda mrefu, ala hijrati Abdillahi, kwa kuhama huyo Abdullahi bin Jahsh wa man ma'ahu, pamoja na waliokuwa nao. Yani yeye ndio kahama muda mchache tu yuko Madina. Hatta kharaja zuamau Quraish, wakatoka wale mabwana wa Kiquraish, yatufuna fi ahyai Makka, wanazunguka katika mji wa Makka ule, limaarifati, ili wapate kujua nani amekimbia Makka na nani amebakia. Wametoka wale wakubwa wakubwa wa Kiquraish. Wakana fihim Abu Jahal wa Utba bin Rabia. Utba bin Rabia na Abu Jahal wanazunguka Makka waangalie nani na nani ameshakimbia, amehama huo mji, wanazunguka zunguka. Fanadhara Utbatu ila manazili Bani Jahsh. Utba ni miongoni mwa makafiri waliokufa katika vita vya Badr. Wakati anazunguka akaangalia ile miji ya yule alikuwa akikaa Abdullah bin Jahsh na koo lake, akaangalia ile miji ilivyopooza, ilivyokufa, akaanza kusema asbahat diyaru Bani Jahsh khalaan tabki ahlaha, asema hii miji imenyongeka inawalilia watu wake. Yeye Utba anasema maneno kama haya. Faqala Abu Jahl, Abu Jahl akasema kumwambia, waman haulai, hao ni wataja wanaliliwa na hiyo miji ni nani mpaka waliliwe na miji? Hebu acha maneno yako kipuuzi, anamwambia Utba. Thumma wadaa Abu Jahl yadahu ala dari Abdullah bin Jahsh. Abu Jahli sasa akaanza kwamba kuwa yeye ndiyo mmiliki wa ile nyumba. Faqad kanat ajmala hadhihi dur wa aghnaha, nyumba ya Abdullah bin Jahsh ilikuwa ni nyumba nzuri sana, ni nyumba ya kitajiri. Wajaala yatasarrafu fiha wa fi mataiha, na akawa anaanza kutumia vilivyokuwemo mule ndani vyote, kama yatasarrafu almaliku fi mulkihi, kama vile mtu anavyotasarrafu katika mali yake. Falamma balagha Abdullah bin Jahsh, Abdullah bin Jahsh ilipomfikia habari hiyo, ma sanaa Abu Jahl bidarihi, alichokifanya Abu Jahl kwenye nyumba yake, dhakara dhalika li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akenda paka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, kule bwana Abu Jahli nyumba yangu ameichukua na anafanya hivi anafanya hivi, akamtajia yale ambao anayoyafanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, faqala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ala tarda ya Abdallah an yu'tiyaka Allahu biha daran fil janna, huridhiki na utamani wewe, hauko tayari wewe kwamba uwe na nyumba katika pepo badala ya nyumba ile? Usemaje katika jambo hilo? Qal, akasema bala ya Rasulullah, ndiyo mimi nataka jambo hilo, nipate nyumba katika nyumba za pepo. Qal fadhalika laka, Mtume akamwambia umeipata hiyo nyumba. Fatabat nafsu Abdillahi wa qarrat ainuhu, nafsi Abdillahi ikatulizana na akapata kutulia, kwamba tayari ana dhamana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwambia kwamba wewe kuna nyumba katika pepo inakusubiri. Ma kada Abdullah bin Jahsh yastaqiru fil Madina baada ma takabbadahu min nasab fi hijratihi alula wa thaniya, hakuchukua muda Abdullah bin Jahsh kutulizana katika mji wa Madina baada ya kuwa kapata tabu katika hijra yake ya mwanzo na ya pili na vurugu. Wama kada yadhuku shay'an min ta'ami raha, hakupata ladha ya utamu wowote wa raha. Baada ma nalahu min adha ala yadi Quraish, yani hajafika kafika Madina hajatulizana. Hatta shaa Allah, Mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka an yata'arrada li aqsa imtihanin arafahu fi hayatihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kumuonja kwenye mtihani mzito haujawahi kutokea kabisa katika maisha yake. Mtihani mzito Mwenyezi Mungu kamuingiza nao. Yaani ndio katoka Makka na familia yake yote kafika Madina, hajatulia, Allah akamtia kwenye mtihani mzito. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili tu. Mtihani wenyewe ni upi? Wa an yuaniya a'nafa tajriba laqiyaha mundu aslam, na apate tajriba nzito tangu kusilimu kwake. Asema sasa tusikilize kisa cha huo mtihani aliopewa Abdullah bin Jahsh. Intadaba rasulu salawatullahi alayhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alichagua watu nane, thamaniyatan min ashabihi, watu nane katika masahaba zake, lilqiyami, kwa ajili ya kwenda kusimamia kazi maalumu, biawali amalin askariyin fil Islam, ndiyo kazi ya mwanzo ya kijeshi katika Uislamu. Hata yani Badr haijakuja. Unajua tukizungumza vita vya Badr ni kweli ndio vita vikubwa vya mwanzo katika Uislamu, lakini kabla ya Badr kulikuwa na viji kama vile rasharasha hivi. Sasa hii ndio ilikuwa ni rasharasha ya mwanzo kabisa ya kipolisi, ya kijeshi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachagua watu nane. Katika hao watu nane, fihim Abdullah bin Jahsh, mna ndani yake Abdullah bin Jahsh wa Saad bin Abi Waqqas, na sahaba Saad bin Abi Waqqas ambaye ni maarufu tumjua. Waqal, kisha Mtume baada ya kumchagua Mtume sallallahu alaihi wasallam kuchagua wale watu nane, akawaambia nitawachagulieni nyie, alaikum, katika yenu nyie nitajalia amiri miongoni mwenu nyie, asbarakum ala aljur, anayeweza kusubiri zaidi juu ya njaa, wal atash, na kiu. Thumma aqada liwaahum, kisha Mtume akasimamisha bendera li Abdillahi bin Jahsh, kwamba yeye ndiyo kwa shahada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiyo mwenye kusubiri zaidi juu ya njaa na juu ya kiu katika wale watu nane, akamkabidhi bendera. Fakana awwala amirin, akawa ndiyo amiri wa mwanzo, umira ala taifatin minal mu'minin, amewekwa katika vikundi vya Waislamu, yeye ndio amiri wa mwanzo. Haddada rasulu lkarim li Abdillahi bin Jahsh wijhatahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchorea Abdillahi bin Jahsh, kwa vile yeye ndio amiri, akamchorea ile ramani ya safari yake atakayokwenda. Wa atahu kitaban, na akampa kitabu, barua, karatasi hivi. Wa amarahu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha alla yandhura fihi, asije akafungua katika kitabu kile, illa ba'da masirati yaumaini, isipokuwa baada ya safari ya kutembea kwa muda wa siku ngapi? Siku mbili. Falamma nqadha, akatoka yule bwana na kikundi cha watu nane, wakaanza safari. Walipofika sasa, baada falamma nqadha ala masirati sariya, kile kikosi kilipopita siku mbili, nadhara Abdullahi fil kitab, Abdullahi akaangalia kilichokuwemo ndani ya kile kitabu. Fa idha fihi, ikawa mna ndani yake katika kile kitabu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ameandika mule au amemwamrisha mtu aandike, maneno yenyewe yameandikwa namna hii: idha nadharta fi kitabi, utapofungua kitabu changu hichi, karatasi yangu hii, famdhi, tembea, hatta tanzila nakhlata bani Taif, mpaka ufike sehemu inaitwa nakhlata bani Taif. Tembea mpaka ufike sehemu hiyo ambayo hiyo sehemu iko karibu na Makka wa Makka. Fatarassad biha Quraishan, nenda ukawachunguze Makuraishi. Hii ndio ilikuwa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqif lana ala akhbarihim, nenda ukatuchungulie, utuchunguzie habari zao. Hayo ndio maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ukikifungua kitabu changu hichi, hapo ulipofika ndio ulipofika. Anajua Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa yuko sehemu fulani sasa hivi. Baada ya sehemu hii Wewe cha kutakiwa tembea mpaka ufike sehemu inayoitwa sehemu yaitwa Nakhla Bani Taif. Nenda huko, ukifika sehemu inaitwa Nakhla, hiyo sehemu inaitwa Nakhla iko baina Taif wal Makka wa Makka, iko baina ya Taif na Makka, katikati yaitwa Nakhla. Makka hii, Taif hii, hiyo Nakhla iko katikati. Anatakiwa aende mpaka hapo. Akifika pale achunguze Makuraishi wanapanga mambo gani. Wama in atamma Abdullahi alkitab, ajamaliza mpaka alipomaliza kusoma kile kitabu, hata qal, akasema pale pale, kashika ile barua yake, sam'an wa ta'atan linabiyillah, kusikia na kutii kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma qala li ashabi, kisha akawageukia wale wenziwe aliotoka nao wale ambao baadhi ya wanaochuoni wasema walikuwa 8 na yeye ni wa 9, wengine wasema 7, yeye ni wa 8, hasbi ilivyokuja kwenye vitabu vya tafsiri na vya tarikhi. Thumma qala li ashabihi, akasema kuambia masahaba zake wenzie wale, inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume sallallahu alaihi wasallam, amarani, ameniamrisha kwenye kitabu hichi, an amdhiya ila nakhlata, nitembee na nyie mpaka sehemu inaitwa Nakhla, liarsuda Quraishan, ili nikawachunguze Makuraish, hatta atiyahu bi akhbarihim, nimletee habari zao. Waqad nahani, na amenikataza kwenye barua hii, an astakriha, nisije nikamlazimisha, an astakraha, nisije nikamlazimisha, ahadan minkum, nisije nikamteza nguvu. Istikraha ni kumteza nguvu mmoja wenu, ala almudhiyi mai, yoyote kwenda na mimi. Anataka kwenda aende, lakini ambaye kwamba anaamua kurudi arudi. Fakana faman kana yuridu shahada, anayotaka shahada, wayarghabu fiha, na anaitamani akakutane naye, falyashabni, basi na anifuate mimi. Waman kariha dhalik, na anayekuwa yeye anajiona ni mzito, falyarji, na arudi, ghaira madhmum, akiwa hajakuwa na tatizo lolote. Baada ya kusema hivi, Saad bin Abi Waqas na mwingine anaitwa Utba bin Ghazwan, hawa wawili wakawa farasi yule mnyama ambao kwamba walikuwa wakibadilishana nao, mnyama wao amewakimbia. Wakamwambia, bwana, sisi twaomba ruhusa tukamtafute nini mnyama wetu, kwa sababu safari ni ndefu hii. Saad bin Abi Waqas na Utba bin Ghazwan wakaruhusiwa na amiri wende wakamtafute mnyama wao. Wengine pale wakasema, sam'an wa ta'atan li rasulillah, tumesikia na tumeyatii maneno ya mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innama namdhi ma'aka haithu amaraka nabiyullah, tutaenda na wewe mpaka pale alipokuamrisha mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma sara alqaum, wakaanza safari, hatta balaghu Nakhla, wakafika hiyo sehemu inaitwa Nakhla. Watafiqu yajusuna khilala, wakaanza sasa kuwachunguza wale, wayabhathuna, wanatafuta habari za Makuraishi, wanachunguza chunguza pale, wanafanya fanya nini, kwa sababu hiyo Nakhla ni mji uko baina ya Taif na Makka, na maana Makka ile pale unaiona tu. Wakawa wanawachunguza. Wafima hum kadhalik, wakati wamo katika kuchunguza chunguza, absaru an bu'din, wakaona kwa mbali kafila, msafara liquraish, msafara wa Makuraish, fiha arba'atu rijal, mna ndani yake watu wanne ule msafara. Hum Amru ibn al-Hadrami wal Hakam bin Kaysan wa Uthman bin Abdullah wa akhuhu al-Mughira, na baadhi ya riwaya wanasema na Naufal. Hao wanne kwenye ule msafara wa Kikuraishi. Wa maahum, wale watu wanne sio kama wako peke yao tu, wa maahum tijaratun liquraish, wana msafara, wana biashara ya Makuraishi. Fiha, katika ule msafara kuna julud, kuna mangozi mule, wa zabib, zabibu mule kwa ajili ya kwenda kutengeneza Yale mule yote yamejaa. Wanahuha mimma kanat tattajiru bihi Quraish. Kwa hiyo ni vitu vya thamani vimo kwenye ule msafara. Inda dhalika, wakati walipoona ule msafara, akhadha sahabatu yatashawaruna fima bainahum, wakaanza kushauriana baina yao. Wakana liyaumu, na ilikuwa ile siku, akhira yaumin min al-ashhuri al-hurum, ni siku ya mwisho katika miezi mitukufu. Kwa hiyo tukijalia kwamba ilikuwa ile ni Rajabu 29, baada ya Rajab inayofuata ni mwezi gani? Si Shaaban. Shaabani ni mwezi mtukufu? Sio mwezi mtukufu, au sio mwezi mtukufu? Sinajulikana. Mmoja uko peke yake, mitatu imefanya nini? Imefuatana. Mmoja uliokuwa peke yake ni mwezi wa Rajab, na mitatu iliyofuatana mfungo pili, mfungo tatu na mfungo nne. Hii mitatu imefuatana kwa Kiarabu, Dhulqaida, Dhulhijja na Muharram. Na Muharram ndio mwezi wa mwanzo wa kufanya nini? Wa Kiislamu. Aliweka kwamba Muharram huwe ndio mwezi wa mwanzo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakuweka yeye mambo haya ya tarehe wala hakuweka chochote. Suala la matarehe alipokuja Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, yeye ndiyo alianzisha mambo haya ya tarehe, kwa sababu walikuwa watu wanakopeshana au barua zinakuja zasema kwamba tumeomba kitu Ramadhani mwaka jana, tumeomba kitu Ramadhani lakini hamkututimizia, au tumekopeshana na mtu Muharram lakini hajanilipa. Haijulikani ile Muharram ile ni ya mwaka gani wala nini, hawajui yani. Sasa ndio maana wakamtaka aweke tarehe ili Waislamu waitegemee. Wakasema waweke kwa kuzaliwa Mtume, wakaona haiwezekani. Waweke sijui, wakatoa ushauri mwingi, mwisho wakakubaliana kwamba tarehe ianguke kwenye hijra ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo leo sisi tukisema tuko mwaka 1447, sio tangu Mtume kupewa utume, tangu hijra ile ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa miezi iko 12, lakini mwezi wa kwanza ni upi? Uchaguliwe upi? Tuweke mwezi upi? Wengine wakasema watu wao tuweke bwana Rabiul Awwal aliozaliwa Mtume, au sio? Wengine tuweke mwezi wa kwanza huu Ramadhani ndio mwezi mtukufu wa mwanzo. Wengine wakasema hivi, ikaanguka kauli kwao wao kwamba mwezi wa mwanzo uwe ni mwezi wa nini? Wa Muharram ndio uwe mwezi wa kwanza. Kwa nini? Wakasema kwa sababu baada ya tukio kubwa linalotokea linalowakusanya Waislamu wengi, wakirudi majumbani mwao inakuwa ule mwezi unaofuata mbele yao ndio uwe mwezi wa nini? Wa kwanza. Tukio kubwa linalotokea ambalo ni la nini? La haji. Kwa hiyo mwezi unaofuata baada ya watu kurudi majumbani mwao uwe ni mwezi ndio uwe mwezi wa mwanzo. Kwa hiyo ikapita kauli hiyo, walillahi alhamdu. Leo tuna Muharram ndio mwezi wa mwanzo, tuna Safar, tuna Rabiul Awwal, Rabiul Thani, mpaka miezi mingine. Muislamu ni kazi nyepesi tu kuijua miezi yako, lakini sisi tukaekewa sasa, wazee wetu wakatuwekea kiurahisi kutaka kujua, wakatuwekea haya mambo ya mfungo. Mfungo huu ni sasa hivi huu tulionao waitwa mfungo wa Ramadhani, mfungo wa Ramadhani. Baada unaokuja huo mbele huo Shawwal waitwaje? Waitwa mfunguo mosi. Watu wa Maulidi wanajua. Mimi faida hii nilipewa na almarhumu Sheikh, nimsikia shekhe mmoja amefariki, haina haja ya kutaja, yeye ndio nilimsikia anasema kwamba ni mfunguo mosi, hufungi tena wewe, ni mfunguo mosi. Kwa hiyo Shawwali ni mfunguo mosi, alafu tena mfunguo pili, mfunguo tatu, wa hakadha mpaka ukifika mfunguo tisa unakomea, unaanza kuita miezi mingine kwa majina yake hivyo hivyo, Rajabu, Shaabani na Ramadhani. Kwa ukishindwa kuhifadhi kwa hii ya Kiarabu uvivu, basi angalau mtu akikwambia na kualika harusi yangu mfunguo tatu, usianze kumuuliza mfunguo tatu ndio unakuwa mwezi gani? Ajua mfunguo tatu baada ya Ramadhani, hesabu miezi mitatu mbele yako. Na kualika harusi yangu mfunguo sita, au usidhani kama kuna mtu atakuwa haujui. Watu wengi tunakuwa tunajua kama mfunguo sita Ni mfunguo ambao amezaliwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sasa makafiri wao walikuwa hii miezi wakiichezea. Miezi mitukufu ilikuwepo. Wao wanachokifanya nini? Wanataka kupigana. Kumetokea magomvi baina ya kabila fulani na kabila fulani, wanataka kupigana, na ni mwezi uliokuwepo wao mbele yao ni mwezi mtukufu. Wanachokifanya wanasema hii Rajabu tuibadilishe, mara hii tuiite Shaabani, alafu ikifika ile Shaabani tutaiipa nini jina la Rajab. Tupigane kwanza, tukomoane, tusiuite huu Rajab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanukuu matatizo yao hayo kwenye Qur'anul Karim katika surati Tauba akisema, innama nasiu ziyadatun fil kufr, ile kusogeza mbele mkawa miezi mitukufu mnayo mbele yenu mwaisogeza mbele ili mpate kupigana, ni kufuru yenye kuzidi, kwa sababu mwaharibu mambo ya watu mengi tu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kuhiji hija yake ile ya kuaga, na ndio moja na ndio mwisho hiyo hiyo, akasema kuanzia leo, inna zamana qad istadara ka hayatihi, zama zimerudi kama vile zilivyoumbwa na nani? Na Allah. Miezi ni 12. Akatoa hutuba yake ile maarufu kwamba kuanzia siku ile hakuna tena kuchezea tarehe, miezi tuliyokuwa nayo ndio hii hii. Wewe ni fakhri kwamba umo ndani ya mwezi wa Ramadhani, Ramadhani ambao kwamba naye Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam naye alifunga Ramadhani kama hizi, na alikwenda kula Idi na alikwenda hija kwa kutumia tarehe hizi hizi ambazo kwamba tuko nayo. Turudi kwenye hadithi yetu. Kwa hiyo wale ilikuwa ile siku ni siku ya mwisho, wakana al-yawm akhira yawmin min al-ashhuri al-hurum, ni siku ya mwisho katika miezi mitukufu. Ina maana ile ilikuwa ni Rajabu mwisho kabisa, au kwa riwaya nyingine ilikuwa ndiyo siku ya mwisho ya Jumada, ni siku ya mwisho ya Jumada Thania mfungo 9. Wao wakizania kwamba ile ilikuwa bado mfungo 9, kumbe tayari wako ndani ya nini? Ya Rajab. Riwaya zote mbili zipo zimetajwa kwenye tafsiri. Kuna riwaya yasema wao walikuwa wanajua wako ndani ya mfungo 9, kumbe uhalisia tayari wameingia kwenye nini? Kwenye Rajab. Na riwaya nyingine yasema wao walijua washemaliza Rajab, wameingia kwenye mwezi wa nini? Wa Shaabani, kumbe ile siku ni bado ni siku ya nini? Ya Rajab, ndio siku ya mwisho ya mwezi wa Rajab. Mufassiruni wamezungumza maneno mengi, lakini kiufupi, khulasa kwamba ile siku ilikuwa ndani ya siku ya miezi mitukufu, lakini ni mwezi wa Rajab. Faqalu, wakasema, wanashauriana wale masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, in qatalnahum, tukiingia tukapigana nao hawa, fa innama naktuluhum, tutakuwa tunapigana nao na tuwapiga, fi shahri alharam, katika mwezi mtukufu. Na lile ni jambo ambalo kwamba halifanyi nini? Halifai. Wa fi dhalika ma fihi min ihdari hurmati hadha ash-shahr, tutakuwa tuikosea heshima huu mwezi. Wa taarudhi li sukhti al-arab jami'an, na tutaingia kwenye chukizo la Waarabu wote, sababu ni miezi haikubaliki kupigana, sio tu Uislamu, Waarabu wote walikubali swala hilo. Wa in amhalnahum, lakini tukiwaachia wasogee mbele, tusubiri mpaka siku ipinduke hii, hata yanqadhiya hadha alyawm, mpaka hii siku ishe, dakhalu fi ardhi alharam, watakuwa wameingia nao katika ardhi ya nini? Ya haram. Na ardhi ya haram nao pia hairuhusiwi kufanya nini? Kupigana ndani yake. Huwezi ukapigana ile haram. Wale waliokwenda kule wanajua kwamba ina mipaka yake ile hudud, si ndio? Mfahamu kuna hududi iko Jaarana, kuna hududi iliyokuwa karibu zaidi mpaka wa haram ni upo mjomba sasa pale Masjid Aisha ndio iko karibu na haram, katika mpaka ule wa haram. Suala wanalozungumza wanachuoni, yani hii tujalie ndio Makka. Siku zote tunasema hii ndio Makka na huu ndio Masjid al-Haram. Hichi kitabu changu nilichokuwa nacho ndio Masjid al-Haram. Taban msikiti ni bora zaidi kuliko hichi kitabu, lakini ili picha tuije.
Sasa Mtume ule msikiti Nabii Ibrahim aliuwekea mipaka yake, mpaka mmoja uko huku, mpaka mmoja uko huku. Sasa ule ukuwa karibu nafikiri ni kilomita 8 tu kutoka pale msikitini mpaka pale. Sasa hii mipaka mingine yote hii unaambiwa umo ndani ya haram, wewe uruhusiwi mule kukata mti, uruhusiwi kufanya hivi, kuna ahkamu zake. Tumeelewana? Sasa wanasema wao wenyewe wanajadiliana, je, tukiwaruhusu hawa wakaingia, kabla sijaenda huko, wanaochuoni wa kifiqhi sasa wanazungumza swali lao, je, ile thawabu ya 100,000 iko kwa atakayeswali pale msikitini au atakayeswali kwenye mipaka yote ile? Kwa sababu msikiti uko hapa, mpaka mwingine uko huko, lakini kote ni haramu huko. Je, zile 100,000 ziko pale msikitini ukiswali pale, au hata ukiswali huku karibu na mpaka huku ukaswali? Kwa sababu mote kuna misikiti huku, sio msikiti ni ule tu, ule ndio mkubwa pale, lakini huku unakaribia kilomita 20, huku sijui 12, huku 8, hapa katikati kuna msikiti. Sasa je, 100,000 ile waipata uswali pale msikitini haram Makka, au ukiswali kwenye mipaka yote ile ya haram? Khilafu inda ahli ilm, swala hilo lina khilafu, lakini sasa hivi wanatasahali wanaochuoni wanasema istimali ya Qur'ani inatumia almasjid alharam, inatumia kwa ile mipaka yote. Kwa hiyo hata ukiswali huku unapata 100,000 ukiswali, na hasa katika kipindi kama hichi kuna zahma nzito, usiminyane. Na ukiangalia kiuhalisia wale wanaokwenda haji wanajua kuswali pale kwenye msikiti wakati mwingine unaweza hata ukakosa khushu, unyenyekevu kwa baadhi ya nyakati, kwa sababu wewe unaswali lakini hapo hapo anaweza akaja mtu na viatu vyake akakusukuma kidogo, aingie atakapite. Sasa wewe utasema mimi nitazuia mtu. Wazuia mtu pale, utazuia wangapi babangu? Haiwezekani. Al-amru idha dhaqa tasa wa idha tasaa dhaqa, jambo linapokuwa limedhiki linakunjuka kisheria. Sasa wakasema wale, tukiwachelewesha ikapita hii siku, dakhalu fi ardhi alharam, watakuwa wameingia katika ardhi ya haram, wa asbahu fi ma'manin minna, watakuwa wako katika amani kutokamana na sisi, hatuwezi kwenda kuwapiga tena kule. Wama zalu yatashawarun, wakawa wanashauriana, hatta ajma'u ra'yahum, wakakubaliana rai yao wote, ala alwuthubi alaihim, kuwavamia, wa katlihim, na kuwaua, wa akhdhi ma fi aidihim ghanima, na kuvichukua walivyokuwa navyo ni ngawira. Hiyo ndo rai ikapita. Wa fi lahadhatin, na katika huo muda, qatalu wahidan minhum, wakamuua mmoja, wa asaru ithnaini, na wakawateka wawili, wa farra rabi', na wanne akakimbia, min aidihim, kachopoka. Baada ya tukio hilo sasa, kuuliwa mtu katika mwezi mtukufu lilikuwa jambo zito sana. Abdullah bin Jahsh akachukua wale watumwa wake mateka mawili al-asirain, na zile ngawira walizozipata zilizojaa ngozi ndani yake na vitu vya thamani thamani mule, mutawajjihina ila al-Madina, wanaelekea wapi? Madina. Falamma qadimu ala rasulillah, walipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa waqafa ala ma fa'aluhu, wakaelezea kile walichokifanya. Istankarahu, Mtume alikikataa moja kwa moja. Istankarahu, akakataa, ashadda listinkar, kukikataa kabisa. Waqala lahum, akasema kuambia wao, wallahi ma amartukum biqitalin, mimi sikuwatumeni nyie mkapigane. Wa innama amartukum, nilichokuamrisheni, antaqifu ala akhbari Quraish, nyie nimewatuma mkafuatilie habari za Makuraish, wa antarsudu harakata, mkachunguza zile haraka zao wanazofanya. Hilo ndio niliwatumeni nyie. Mbona sasa mmeenda kufanya makubwa haya tena, mmefanya hivi, mmefanya hivi. Lakini wale maasir na ngawira pale zipo. Wa auqafa al-asiraini, Mtume akawasimamisha wale asiri wawili, asiri nini wale tu mateka wawili, hata yandhura fi amrihima, akasema mpaka niangalie jambo laini. Wa a'rada anil ir, akapinga akasema, mimi katika hizo ngawira zenu Sitaki chochote. Falam ya'khudh shay'an, falam ya'khudh minha shay'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuchukua chochote katika zile ngawira. Inda dhalik, ilipotokea tukio hilo, suqita fi aidi Abdullah bin Jahsh wa ashabihi, jambo lilikuwa zito kwa wao. Wa aiqanu, na wakawa wameyakinisha kwenye nyoyo zao, annahum halaku, kwamba wao wameangamia, bimukhalafatihim li amri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa kule kukhalifu kwao amri ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wakawa wana hofu sana. Wazada alaihim al-amr dhiqan, na jambo likazidi uzito, anna ikhwanahum min almuslimin, kwa mandugu zao katika Waislamu. Kuna wakati wajua binadamu waweza ukapata msiba, lakini sasa ule msiba ukazidi uzito kutokamana na matatizo ya wale waliokuzunguka, wanakuzidishia uzito. Angalieni mfano Nabii Ayub alayhi salam. Nabii Ayub alayhi salam ni katika mitume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa neema sana. Alimpa neema ya mali, mali nyingi sana, alikuwa na mali. Allah akampa neema ya watoto, alafu akampa neema ya afya. Mashaallah, vyote viwili hivyo Allah akamkusanyia. Na sisi alillahi alhamd, ukiviangalia vyote Allah ametukusanyia. Mtu ukawa una watoto, una mali, una afya yako. Sasa Allah akataka kumuonja na mitihani yake Nabii Ayub, akaanza kumnyang'anya katika mali yake, ile mali aliyokuwa nayo akaipepesa yote ile mali ikapupusuka, ikawa hana hata pesa ya kununua kitu kidogo unachokifikiria wewe. Imefika wakati mke wake ndio anatoka anaenda kutafuta vibarua, anafanya huku na huku na huku ili aje amfanyie mume wake katika huduma zake. Ongeza ya hivyo, Allah akawaondoa watoto wake wote akawafisha. Hakuna aliombakisha katika familia yake isipokuwa nani? Mke wake peke yake ndio akabaki. Allah akamuonja na mtihani mwingine, akamuonja kwenye afya yake, akapata maradhi yanayoitwa maradhi kama vile ya ukoma, maradhi mabaya, mali, watoto, maradhi, yote mitihani mizito. Zidisha hivyo, mke wake naye anakuja anamfanyia kituko. Kituko gani? Qur'ani haikututajia. Lakini baada ya kufanya kile kituko yule bibi, yule mwanamke, Nabii Ayub anachukua ahadi, anasema nikipona kutoka na maradhi yangu haya nitakupiga bakora 100. Anaweka ahadi kwenye nafsi yake. Sasa mitihani yote hiyo aliyopata Nabii Ayub, huku napo anakuja kukutana na mitihani ya wale waliomzunguka. Wanamwambia, wewe nini wewe, mtume gani wewe? Mtume umekaa namna hii, una hata hivi, una hata hivi, wanamsema vibaya. Kwa mtihani ulizidi kuwa mzito na mgumu kwake, kiasi ya kwamba kakaa kwenye mitihani ile miaka 17. Miaka 17, mali, watoto, afya, vyote hana. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea mkasa wake, na ndio hiyo unaposoma mikasa sio usome kwa ajili ya taslia, kiburudisho na kiliwazo. Laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, vile visa vyao kuna mazingatio kwa watu wenye akili. Nabii Ayubu ainua mikono. Katika Suratul Anbiya tuelezewa na Surati Swadi tuelezewa, wa Ayuba idh nada rabbahu, na kumbukeni Ayub alivyomuita akanong'ona na Mola wake. Anong'ona mambo gani? Anni massaniya adhur, mimi Mola wangu nimepatwa na dhara. Hakumwambia Mola wake kwamba umenipa dhara, masani adhur, dhara kama dhara kalitaja limempata yeye. Adabu unapomuomba Allah dua, usimwambie Mwenyezi Mungu umenipa mitihani hii, umenipa mitihani hii, hujajua wewe. Katika kule surati Sad, wadhkur abdana Ayub, mkumbuke mja wetu Ayub.
Idhnada rabbahu anni massaniya ash-shaytan binusbin wa adhab. Matatizo yote yale mara kayanasibisha kwa madhara, mara kayanasibisha kwa shetani. Na sisi twasoma kwamba twajua mambo yote biadi nani? Biadillah. Lakini adabu unapoongea na Allah, unaponong'ona naye, kuwa na tahadhari na mazungumzo yako. Zungumza kwa tahadhari. Ukienda ile katika suratu Ali Imran, Allah anasema qulillahumma malikal mulk tu'ti mulka man tasha wa tanzi'u mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhair. Kwako wewe ni khairi tu, hauwezi ukasema biyadika alkhair washar. Allah hanasibishiwi mambo hayo, anasibishiwa mambo mazuri tu. Kwa Ayub, idnada rabbahu anni massani adh-dhurr. Ayuba idnada rabbahu anni massani adh-dhurr wa anta arhamu arrahimin, na wewe ndiyo mwenye huruma kuliko yoyote. Kilichotokea nini? Allah akaleta kwa herufi ya fe ambayo ni tofauti kabisa na herufi ya thumma ambayo hufidisha jambo likachukua muda ndio likafanywa, lakini lile fastajabna lahu, kaomba fastajabna lahu, tukamwitikia. Fakashafna ma bihi min dhurrin, tukamuondolea lile dhara lililomwangukia. Sio hivyo tu, wa atainahu ahlahu, na tukampa familia yake. Wa mithlahum ma'ahum, na mfano wake, yani kwa maana kama alikuwa na watoto kadhaa akapewa zaidi ya wale aliokuwa nao. Dawa yake aliyoambiwa hapa katika Suratul Anbiya haikutajwa, lakini ukienda kule katika surati Sad, Allah anataja ni dawa gani aliambiwa aifanye. Aliambiwa urkudh birijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab, nenda hapo nje kuna kidimbwi, nenda ukifika koga mule na unywe yale maji. Akatumia ile ikawa ni ponya kwake yeye Nabii Ayub. Na yule mkewe ambaye aliyefanya kile kituko ambao Qur'an haikutuelezea, akaambiwa afanye vipi? Wa khudh biyadika dhighthan fadrib bihi wala tahnath, chukua mzigo wa fimbo 100 ziweke kwa pamoja uzifunge, fadrib bihi wala tahnath, piga kwa hizo fimbo wala usivunje ahadi yako. Kisha Allah anamalizia hii aya anasema vipi? Inna wajadnahu sabira ni'mal abdu innahu awwabun. Tumemkuta ni mja mwenye kusubiri na mja mwenye kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muda umekwenda, inshallah biidhnillah kesho tutamalizia huu mkasa wa Abdullah bin Jahsh, Allah akituwezesha, akitupa siha na afya. Allahumma ij'al jama'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma wala tada fina wala ma'na shaqiyan wala mahruma. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.